Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: kayfa yakunu lilmushrikina ahadun 'inda Allahi wa 'inda rasulihi, namna gani itakuwepo kwa washirikina ahadi mbele ya Allah na mbele ya mtume wake. Kaifia hapa ikiwa na maana kuuliza, lakini istifahamu ikiwa na maana ya nafyu, kataza. Kaifa yakunu lilmushrikina, bimaana haipasi kwa washirikina kuwepo na ahadi mbele ya Allah tabaraka wa taala, inda rasulihi, na mbele ya mtume wake. Illa alladhina ahadtum inda almasjid alharam, isipokuwa wale ambao mliopeana nao ahadi mbele ya msikiti mtukufu. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, muda wa kunyooka kwao kwa ajili yenu, fastaqimu lahum, basi nyookeni vile vile kwa ajili yao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Allah anawapenda wale wenye kumwogopa yeye. La yanbaghi an yakuna lilmushrikina ahadun, haipasi wala haitakikani kuwepo kwa washirikina ahadi yoyote inda Allahi wa inda rasuli, mbele ya Allah na mbele ya mtume wake. Haipasikani kwamba washirikina wakiane ahadi kataba ile na Allah na mtume wake. Illa alladhina ahadtum inda almasjid alharam fi sulh alhudaybiyah, isipokuwa wale ambao mliochukuana nao ahadi mbele ya msikiti mtukufu katika ile sulh alhudaybiyah, ambayo ahadi hile Allah tabarak wa taala kana kwamba aliizingatia. Kina ahadi nyingine zitakazokuja hizi hana shida nazo. Kaifa yakunu lilmushrikina, namna gani, vipi itapatikana kwa washirikina ahadun, ahadi inda Allahi wa inda rasuli, mbele ya Allah na mbele ya mtume wake. Manake haiwezekani hilo isipokuwa ile ahadi na ile mikataba mliokana katika sulh Hudaybiyah. Illa alladhina, isipokuwa wale ambao ahadtum, manake isipokuwa wale washirikina ambao mliochukua ahadi kwa wao inda almasjid alharam, mbele ya msikiti mtukufu. Manake alizungumzia ile ahadi na ile mikataba aliyowekeana kati ya Islam katika sulh al-Hudaybiyah. Ile ni ahadi ambayo ni mu'tabar, yenye kuzingatiwa. Famastaqamu lakum, muda wowote watakaponyooka kwa ajili yenu, manake watakapokuwa sawa. Famastaqamu lakum, muda wowote watakapokunyooka, watakapokuwa sawa kwa ajili yenu, bimaana fama aqamu ala alwafai biahadihi, muda wa kusimamisha kwao juu ya kutekeleza hii ahadi zenu, fastaqimu lahum, basi nyookeni kwa ajili yao. Maana na nyinyi vile vile kuweni wa kweli katika kutekeleza hizi ahadi. Bimaana hizi ahadi ambazo wanawekeana Waislamu na washirikina, washirikina na makafiri watakapokuwa wamenyooka katika zile ahadi zao katika kuzitekeleza, na nyinyi Waislamu vile vile tekelezeni ahadi zile. Bimaana watakapopinda, na nyinyi vile vile vunjeni, kama alivyozungumza Allah katika sura Al-Anfal, imma takhafanna min qaumi khiyanata, kama mtawaogopea watu fulani kufanya khiana, fambidh ilaihim ala sawa, ala sawa, sio aiwa, kwamba tupilia mbali zile ahadi zao kwa usawa kabisa, pasi na kujali. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin, hakika Allah anawapenda wale wenye kumwogopa. Almuwaffina biuhudihim, wale ambao ni wenye kutekeleza ahadi zao. Kaifa, vipi, namna gani? In yadhharu alaikum, kama watawashindeni nyinyi katika vita, In yadhharu alaykum, kama watawashindeni nyinyi, manake kama watakuwa na nguvu dhidi yenu, la yarqubu fikum illa wala dhimma, hawatowachungieni, manake hawatochunga kwenu nyinyi illa ahadi ya amani, hawatoichunga hiyo, manake illa, manake ule udugu, illa maana qaraba sila. La yarqubu fikum, hawatochunga kwenu nyinyi udugu, wala dhimma, wala ile ahadi ya amani hawatochunga. Yani huku kujitia kwamba wanataka sulhu, wanataka mapatano, ni kuwa kwamba hawana nguvu, ni wanyonge. Lakini lao kwamba wanakuwa na uwezo tu wa kuweza kupambana na nyinyi, nguvu wanayo, basi udugu hawatochunga, wala hawatochunga vile vile ile ahadi za amani, hawatochunga zote, kwa sababu ile power waliokuwa nayo. Kwa lazima ili pia mliangalie. Yurudhunakum biafwahihim, wanakuridhisheni nyinyi kwa ndimi zao, kwa vinywa vyao wanavyotumia, yani maneno wanayozungumza ya mdomoni tu. Wataaba qulubuhum, na hali ya kuwa zinakataa nyoyo zao. Wa aktharuhum fasiqun, na wengi wao ni waasi, manake ni wenye kutoka katika toa ya Allah. Yani haya wanayozungumza katika vinywa vyao ni kinyume kwa yale ambayo yako ndani ya nyoyo zao. Inna sha'na almushrikina an yaltazimu bil'uhud. Sheikh wangu anasema hakika hali za washirikina ni kulazimiana na kuweza kuchunga ile mikataba, madamatil ghalabatu lighairihim, muda wa kuwa ile nguvu iko kwa wenzao. Yani washirikina na makafiri watachunga mapatano na mikataba ambayo wanawekeana na Uislamu, ikiwa kwamba ile nguvu ile hawana, iko kwa wenzao, wataifanya ni watu wa kutii kabisa, wakati ule kwamba hawana ile uwezo wa kupigana vita. Ama idha shairu bilquwwati ala almu'minin, ama pindi watakapohisi ile pawa, nguvu dhidi ya waumini, kwamba wao wanao uwezo wa kupambana na waumini na kuwapiga, fa innahum la yurauna alqarabata wala alahd, kwamba wao hawachungi wao udugu, hata ule udugu wa kidamu, baba jamaa zetu hawa, hilo hawalichungi, wala alahd, wala vile vile ile mikataba ya amani pia hawaichungi, wanaivunja wakati wote kwa kujiona tu kama wana nguvu. Ili lazima waumini mlijue. Fala yaghurrannakum minhum, basi msihadalike nao, ma yuamilunakum bihi, yale ambayo wanaowafanyeni hao, waqta alkhawfi minhu, ule wakati wa kuogopeni nyinyi. Yani ile wakati wa kwamba makafiri wana udhaifu, wana unyonge, kuna kama aina fulani ya muamala wanawafanyia waumini kuonyesha kwamba vile wako pamoja na wao. Hapana, huu muamala wanaosheni nyinyi ni vile kwa sababu wana hofu tu kuogopeni hawa. Lakini lau kama ingekuwa na nguvu na kuwa singekuwafanyisheni muamala kama huu wanaodhihirisheni. Fa innahum yaquluna lakum, bas hakika wao wanawaambieni nyinyi kalaman bialsinatihim, maneno kwa kutumia ndimi zao na vinywa vyao. Litardhau anhum, ili mpate kuridhia, maanake ili muwaridhie wao. Walakinna qulubahum taaba dhalik, lakini nyoyo zao zinaficha hilo, maanake onyesha ile nifaq, onyesha ule unafiki katika nyoyo zao. Wa aktharuhum mutamarriduna ala alislam, wa aktharuhum mutamarriduna ala alislam, na wengi wao ni wenye kuasi dhidi ya Uislamu. Naqiduna lilahad, na ni wenye kuichangua ile ahadi. Ndio Allah anasema kaifa, vipi mnawaamini watu hawa na kuikana nao mikataba tu kila wakati? Wa in yadhharu alaikum, na kama watawashinda nyinyi, maka kama watawashindeni nyinyi, manake kama watakuwa na nguvu kuwashinda nyinyi, la yarqubu fikum illa wala dhimma, hawatochunga kwenu nyinyi udugu wala dhimma, wala ile ahadi ya amani, mikataba ile amani hawatolichunga hilo. Pale watakapojiona na dhafu, wana ile nguvu na ghalaba, hawezi kulichunga.
Na kama itakuwa mmewekana ahadi, wao ndio wa kwanza kuchagua. Kwa hiyo watu kama hawa msipende kila wakati kuwekana nao ahadi na mikataba ya amani. Hawa ukiwa na uwezo ukapigeni, wapigeni kabisa. Yurudhunakum biafwahikum, wanawaridhisheni nyinyi, manake wanakuridhisheni nyinyi kwa vinywa vyao, yani kwamba wanaonyeshia muamala kama kwa pamoja na wao, kwa sababu wapo katika hali ya unyonge, hali ya udhaifu. Ni kama vile mtu mfano labda ana shida, mtu akifanya ana shida, kuna haja yake anahitaji kwako wewe, utamwona atakavyokuwa anatoa kila utakachokumwambia kwamba wallah fanya, utakalolizungumza yeye kazi yake kusapoti, tunakucheka furahi, utakalosema mbio anatii. Huyu jua ana malengo yake, yakikamilika ile malengo yake ana tena wewe. Ndio watu kama hawa. Wataaba qulubuhum, na hali ya kuwa zinakataa nyoyo zao, yani ndani ya moyo wake unakuta kuna kitu anacho. Kaannahum khushbun musannada. Allah tabaraka wa taala anawazungumzia wanafiki hizi kwa sababu sifa za wanafiki. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, pindi utakapoona wewe ile mili yao ile sasa inakustaajabisha na kukupendezesha, mavazi waliovaa, unajua si ndio watu wa dini hao, sio ndio watu wa kheri. Wa in yaqulu tasma'a liqawli, na kama watasema basi utasikiliza na maneno yao yalivyokuwa matamu, manake maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Sawa, kaannahum khushbun musannad, kana kwamba ni mbao zilizoegemezwa katika ukuta, hali ya kuwa zinaliwa na wadudu. Yaani ukiangalia ile dhahiri unaona kwamba ile si mbao nzima, kumbe ndani imefanyaje? Inateketezwa na wadudu. Ndio hawa, manake ndani ya mioyo yao wana chuki, lakini wanakudhiri ile bashasha ile, kam min mudmarin hikdun yurika bashasha, wengi wa aktharuhum fasiqun, na wingi wao ni mafasiq, bimaana ni wenye kutoka katika toa ya Allah. Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wamezibadilisha aya za Allah kwa thamani ndogo kabisa. Fasaddu an sabilihi, na wakawazuia watu katika dini yake Allah tabarak. Innahum, hakika wao, saa ma kanu ya'malun, yawe mabaya yale ambayo walikuwa wakiyatenda, yawe mabaya kabisa, sio mazuri. Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wamezibadilisha aya za Allah kwa thamani ndogo tu. Bimaana istabdalu biayati llah, wamezibadilisha aya za Allah aradha dunia attafi, yani kwa vile vitu vya dunia, vitu duni. Manau arraghibina fi lislam an dukhuli fihi, na wakazuia wale wenye utashi na yale mapenzi kuingia katika Uislamu, wakawazuia watu hao. Laqad qabuha fi'luhum, hakika kimekuwa kibaya kitendo chao. Wasaa sani'uhum, na kiwe kibaya kitendo chao hichi. Fasaddu an sabilihi, na wakawazuia watu kuacha kuingia katika dini yake ya Allah, katika njia yake bana dini. Innahum, hakika wao, saa ma kanu ya'malun, yawe mabaya yale ambayo walikuwa wao wakiyafanya. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, kwamba hawauchungi kwa mu'min udugu wowote wala ahadi yoyote ya amana hawachungi. Yani kwamba hawa jamaa zenu hawa hawana udugu na nyinyi wala haizi ahadi na hii mikataba mnaekana nao pia hawa hawako tayari kuichunga hawa, isipokuwa hawa wana uadui na nyinyi mkubwa. Na hilo wallahi tumashahidi katika hilo, tunalishuhudia. Ikiwa kwamba macho yetu hayaioni wala masikio yetu hayasikii, basi mioyo yetu inafahamu. Wa ulaika humul mu'tadun, na hao humul mu'tadun, hao ni wenye kupetuka mipaka katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Inna haulai almushrikin, hakika hawa washirikina, harbun ala al-imani wa ahli, hawa ni wenye kuipiga vita imani, maanake ni wenye kuupiga vita Uislamu na watu wake. Fala yuqimuna waznan liqarabati almu'min wala liahdi, hawasimamishi japo ule wizani Wa udugu wa mu'min wala ile ahadi yake. Wa sha'anuhum, na jambo lao al-udwan wa dhulm, ni uadui tuna dhulma, ndio jambo lao kubwa dhidi ya Uislamu. La yarkubuna fi mu'mini, kwamba hawauchungi kwa mu'min illa udugu wowote hawauchungi, illa bimaana qaraba wa sila, ndio illa hapa. So kajua illa ni adatu listithna bure, sababu amkawii kufurumiza, tukasikia illa isipokuwa nini? Wala dhimma, wala ahadi yoyote ya amani. Wa ulaika humul mu'tadun, na hao ni wenye kupetuka mipaka. Fa in tabu, bas kama watatubu hao, wa aqamu salata, na wakaidumisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Yani fa ikhwanukum fi ddin bimaana fahum ikhwanukum fi ddin, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Nini maana maneno haya Allah tabaraka? Yani ndani ya yote haya waliokuwa nayo bado Allah subhanahu wa ta'ala yad'uuhum ila tauba wal maghfira, anawalingania na kuwahitaji warejee na wapate wanao vile vile wadhihirishe ule msamaha kwa Mola ili Allah apate kuwasamehe. Wanufassilu alayat, na tunazibainisha aya zetu, liqaumin ya'lamun, kwa wale watu wanaojua. Fa in aqla'u an ibadati ghairi llah, kama watajivua kuacha kuabudu asiyekuwa Allah, wanataqu bikalimati tauhid, na wakalitamka bikalimati tauhid, neno la tauhid wakalitamka, waltazamu sharai' alislam, na wakalazimiana na sheria ya Uislamu, min iqami sala, katika kuisimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, fa innahum ikhwanukum fil islam, hakika hao ni ndugu zenu katika Uislamu. Wanubayinu alayat, na tunazibainisha aya zetu, zile ayatu ash-shar'iyya, wanuwaddihuha, na tunaziweka wazi, liqaumin yantafi'una biha, kwa ajili ya watu ambao wataweza kunufaika na aya hizo. Tunaziweka wazi. Fa in tabu wa aqamu as-salah, bas kama watatubu na kurejea kwa Allah na wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ddin, basi hao ni ndugu zenu katika dini. Wanufassilu alayat, na tunazibainisha na kuziweka wazi aya zetu, liqaumin ya'lamun, kwa watu wenye kujua. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihi, na kama watachangua viapo vyao vya ahadi, min ba'di ahadihim, baada ile ahadi yao walioiweka, wata'anu fi dinikum, na wakaitia aibu dini yenu. Na dini yetu hapa ndugu zangu katika imani ni dini yetu Uislamu, ndio dini yetu. Inna dina inda Allahi Islam. Faqatilu a'immata al-kufr, basi piganeni nao vita wale viongozi wa kikafiri. Innahum, hakika wao, la aymana lahum, hapana ahadi yoyote kwa wao, la'allahum yantahun, ili wao wapate kukoma kwa hili jambo la kuvunja na kuchangua ahadi ambazo wanazowekeana na Uislamu. Wa in naqadha haulai almushrikuna aluhud, na kama watachangua hawa washirikina ahadi, allati, ahadi ambazo abramtumuha ma'ahum, manake mmezifunga pamoja nanyi, manake mmezifunga ahadi hizo pamoja na hao. Wa adharu at-ta'na fi dini al-islam, na wakadhihirisha kule kuitia kasoro, kuitia aibu dini ya Uislamu. Faqatiluhum, basi pigana nao vita hao. Fa innahum ru'asa'u ad-dalal, kwa sababu hao ni viongozi wa upotevu. La ahada lahum wala dhimma, hakuna ahadi yoyote kwa wao, wala dhimma, wala vile vile hakuna mikataba aina yoyote tena.
Hatta yantahu, mpaka wakome, an kufrihim, kuwacha ukafiri wao, wa adawatihim lilislam, na ule uadui wao katika Uislamu. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim, Allah anasema, na kama watachangua viapo vyao vya ahadi, min ba'di ahadihim, baada ya ahadi yao walioiweka, wata'anu fi dinikum, na wakaitia aibu dini yenu, faqatilu a'immata al-kufr, basi piganani nao vita wale viongozi wa kikafiri. Kwa nini tunapigana nao vita? Fa innahum ru'asa'u dhalali, kwa sababu wao ni viongozi wapotevu waliopotea. Innahum, hakika wao, la imana lahum, hakuna hali yoyote yenye kuzingatiwa kwa wao. La'allahum yantahun, huenda wao wakakoma. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, hivi hampigani nyinyi na watu waliovunja ahadi zao? Wahamu biikhraji rasul, watu ambao wamekusudia kumtoa mtume katika mji wake. Wahum badaukum awwala marra, na hali ya kuwa wao ndio walioanza nyinyi kuwapiga vita ile mara ya mwanzo. Atakhshawnahum, hivi mnawaogopa wao? Fallahu ahaqu an takhshawhu, Allah ana haki zaidi kumuogopa yeye, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah tabaraka. Kuwapiga vita si lazima kwamba itumike vita ya panga, hata vita ya maneno, kama alivyosema Hassan bin Thabit, lana min kulli ma'ahdin, tuna sisi katika kila aina ya maandalizi, sibabun, matusi tunayo twajua, au qitalun, au vita twavijua, au hija, au yale maneno mabaya pia twajua sisi. Hija maana yake ni kukushambulia kwa maneno mabaya, sema na mimi na wewe tutasema nayo. Baada ya kuwa mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhjuhum ya Hassan, shambulie ya Hassan, fa inna shi'raka ashaddu min waqi as-suyuf, hakika shairi zako ni kali zinawachoma sawa na kuwaumiza kuliko hata haya mapigo ya mapanga haya. Hassan bin Thabit akasema hivi ndio mnavyotaka. Kaanza sasa kuzungumza zile beti zake. Fathu Makka ile inafunguliwa, adimna khailana illam tarawha tuthiru an-naqa maw'iduha kada, sababu walikuwa wakipita katika lango la kada, sawa, kada ya juu na kuna kuda ya chini. Yubarina al-asinnata mus'idat ala aktafiha al-asad ad-dama. Shukran mzee, shukran shukran. Mtume sallam sema wa ruhul qudus ma'ak, Jibril yuko pamoja na wewe katika hili. Sema mzee, tuko sawa mashekhe? Ala tuqatiluna qauman, hivi hampigani vita na watu, nakathu aymanahum, watu ambao wamechangua ahadi zao, wamezichagua ahadi zile ambazo wamezifunga kwa viapo kabisa. Wahamu biikhraji rasul, na wakakusudia kumtoa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahum badaukum awwala marra, na hali ya kuwa yeye na hali ya kuwa hao ndio waliokuanzeni nyinyi mara ya mwanzo. Atakhshawnahum, hivi mnawaogopa wao? Fallahu ahaq an takhshawhu, Allah ana haki zaidi an takhshawhu, kumwogopa yeye. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. La tataraddadu fi qitali haulai alqaum, msizingezinge na kusitasita katika kupigana vita na watu hawa. Alladhina naqadu uhudahum, ambao wamevunja ile mikataba yao ya kiamani. Waamilu ala ikhraji rasul, na wakafanya hila na mbinu ya kumtoa mtume min Makka, katika mji wa Makka. Wa hum alladhina badaukum biidaikum awwal al-amr, na hao ndio walioanzeni kuwaudhi nyinyi mwanzo wa jambo. Atakhafunahum, hivi mnawaogopa? Am takhafuna mulaqatihim fil harb, au mnawaogopa kule kukutana nao katika vita? Fallahu ahaq, Allah ndiye mwenye haki zaidi an takhafuhu, kumwogopa yeye.
In kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli fanyeni hilo. Qatiluhum, piganeni nao vita hao. Yuadhibuhum Allahu biaidikum, Allah atawaadhibu hao kwa kupitia mikono yenu. Wayukhzihim, na atawafedhehesha wao. Wayansurukum alaihim, na atawanusuru nyinyi Allah dhidi yao. Wayashfi sudura qaumin mu'minin, na Allah atavipoza sawa vile vifua vya watu waumini, atavipoza vile, kwa sababu itakuwa vina vitu, atavituliza. Ndio maana mtu kama anakuwa na hasira ameudhiwa, aja mwenzake anampoza kile kifua, tulia, la taghdab, tulia, panic. Kwa Allah atavipoza vifua vyake. Qatiluhum, basi pigana nao vita hao, bimaana ya ma'shara almu'minin, enyi jamii ya waumini, qatilu a'daa Allahi, piganeni vita na hawa maadui wa Allah. Yu'adhibuhum Allah, Allah atawaadhibu wao biaidikum, kwa kupitia mikono yenu. Vile utakavyokuwa mnavyowapiga mapanga na kuwaua, ile ni adhabu itoka kwa Allah kwa kupitia nyinyi, kuonyesha kwamba piganeni, Allah yuko pamoja nanyi. Ayuhal mujahidun. Wayukhzihim, na atawafedhehesha wao. Wayansuruhum alayhim, na wayansurukum alayhim, na atawanusuru nyinyi dhidi yao. Manake Allah atawanusuru hao, manake atawanusuru waumini dhidi ya makafiri. Wayuli kalimatahu, na Allah atalifanya juu neno lake. Wayushfi sudura qaumin mu'minin, na atavipoza Allah vifua ya watu waumini. Wayudhhibu ghaidha qulubihim, na ataondosha Allah machungu ya nyoyo zao. Chungu likopo katika nyoyo zao, Allah ataondosha nyoyo za waumini, sababu nyoyo za waumini zina machungu kabisa. Allah ataondosha pia mtakapopambana nao, ndio. Wayudhhibu ghaidha qulubihim, na ataondosha Allah ule uchungu wa nyoyo zao. Wayatubu Allahu ala man yasha, na humpokelea toba Allah yule amtakaye. Wallahu alimun hakim, Allah ni mjuzi mno na ni mwenye hikma katika mambo yake. Hivi ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana wayudhhibu an qulubi almu'minina alghaidha, na ataondosha Allah kuepukana na nyoyo za waumini ile chuki, uchungu, ataondosha. Waman taba min haulai almuanidin, na hawa watakaotubu katika hawa wakinzani. Fa inna Allaha yatubu ala man yasha, Allah humpokelea toba na kumkubalia toba yake yule amtakaye. Wallahu alimun bisidqi taubati taib, Allah ni mjuzi kwa kujua ule ukweli wa toba ule mwenye kutubu. Hakimun fi tadbirihi wa sun'ihi. Am hasibtum, hivi mnadhania, an tutraku, mtaachwa bure. Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum, na wala bado, na hali ya kuwa Allah bado hajawabainisha Allah wale ambao wamepigana jihadi miongoni mwenu. Walam yattakhidhu min duni Allahi wala rasulihi wala almu'minin, na wala hawajajifanyia asiyekuwa Allah na mtume wake, wala almu'minina, wala wasiokuwa waumini, walija, hawajawafanya kuwa ndio marafiki zao vipenzi. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi mno kwa yale mnayoyatenda. Na hii khitabu hii wanaambiwa waumini, min sunnati llahi alibtila, katika ile ada ya Allah ni majaribio, ni mitihani kuwapa waja wake, na mitihani wanapewa waovu na wabaya. Fala tadhunnu ya ma'shara almu'minin, kwamba msidhanie enyi kundi la waumini, an yatrukakum Allahu duna ikhtibari, kwamba atawaacheni tu nyinyi Allah pasi na majaribio. Hilo halipo. Ikiwa mitume wa Allah imejaribiwa bwana, na anafanya hivyo Allah liya'lama Allahu alladhina akhlasu fi jihadi, ili apate kuwabainisha Allah, ile tu ilmu dhuhur, ili apate kuwabainisha Allah wale ambao wamezitakasa nia zao katika jihadi. Walam yattakhidhu ghaira Allahi Wa rasulihi walmu'minin, na wala hawajajifanyia asiyekuwa Allah na mtume wake na waumini bitana, hawajajifanyia kwamba ndio marafiki wao wa ndani, wa auliya, na ndio vipenzi vyao, hawajajifanyia watu hao. Sababu kuna watu wengine kwamba wasiokuwa waumini ndio vipenzi vyao, ndio maana walija maanake bitana, asdiqa, wala marafiki zao wasiri kabisa, hawajajifanyia watu hao. Am hasibtum, hivi mnadhania, an tutraku, mtaachwa bure. Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum, na hali ya kuwa bado hajawabainisha Allah wale ambao wamepigana jihadi miongoni mwenu, bado hajawabainisha, hajaweka wazi mpaka hawajue wale ambao wa kweli ni kuna nani na wale ambao ni werevu werevu ni kuna nani. Sawa? Tayeb. Walam yattakhidhu min duni llah, na wala hawajajifanyia asiyekuwa Allah wala rasuli wala mtume wake wala almu'minina wala waumini walijatan, hawajajifanyia kwamba hao ndio warafiki zao wa ndani. Manake kwa kwamba wana marafiki wengine asiokuwa Allah na mtume na waumini, ndio maana walija, rafiki zao vipenzi kabisa. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa yale ambayo mnayoyajua, mnayoyafanya, mnayoyatenda, bijamii a'malikum, kwa matendo yenu yote Allah anayajua. Ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, haitakikani kwa washirikina kuiimarisha na kuipatiliza misikiti ya Allah. Shahidina ala anfusihim bilkufr, hali ya kuwa ni wenye kuwashuhudia juu ya nafsi zao kwa ukafiri. Najua kabisa kwamba wao ni makafiri, alafu wakijengea misikiti. Mwajua kabisa kwamba hawa ni makafiri, alafu atatokea habari za msikiti. Ha? Basi tukikani. Ulaika habitat a'maluhum, hao zimebatilika amali zao. Wa fi nnari hum khalidun, na katika moto wao ni wenye kukaa milele. Sijui tuelewana vizuri hapa. Ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa min sha'ni almushrikin, kwamba halikuwa katika jambo la washirikina i'maru buyuti llahi, kuziimarisha na kuzipatiliza nyumba za Allah. Wa hum yu'linuna kufrahum billahi, na hali ya kuwa wao wanatangaza wazi wazi ukafiri wao kwa Allah. Wayajaluna lahu shuraka, na wanamjalia yeye Allah washirika. Vipi hawa wanaweza kupatiliza nyumba za Allah? Mheshimiwa Joseph, tunamshukuru Mheshimiwa Joseph atatujengea msikiti hapa. Mheshimiwa Pencil, ni mko wapi? Mko wapi na dini yenu? Sheikh Hamis, wako wapi hawa na dini yao? Mpaka mjenge misikiti na kuna Joseph, ni mko wapi? Johnson Johnson tunajenga msikiti. Aibu, aibu kubwa. Haulai almushrikun, hawa washirikina hawa, batalat a'maluhum, amali zao zimebatilika, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wa masiruhum alkhulud fi an-nar, na marejeo hao ni kukaa milele motoni. Ma kana lilmushrikin, haitakikani, bimaana haipasi kwa washirikina, ma yambaghi, haipasi kwa washirikina an ya'muru masajid Allah, kuimarisha misikiti ya Allah, shahidina ala anfusihim bilkufr, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuwashuhudia juu ya nafsi zao kafiri. Si mwajua kwamba hawa makafiri au hamjui? Ha. Vipi? Nini maana maneno haya? Maanake msijengewe, changeni 1000 1000 zenu mpaka mjenge msikiti wenu. Kwani lazima mjenge msikiti mkubwa mwenye jimsamu ya milioni 75, au mjenge kama msikiti ambao wenye taizi ukiangalia wajiona? Yote ya nini? Si ujenge msikiti wenu wa udongo tu, mambo yesu. Jenga msikiti wenu wa udongo, mapiga harambee, mnachimba udongo, weka vizuri, mapiga na bati lenu, bati la zamani. Unajulikana bati la zamani eh? Piga bati lenu la zamani ile. Enzi hizo za miaka 70. Unashusha bati safi kabisa. Watu waingiza msikitini na swali zao vizuri kabisa. Kwani msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifanywaje? Umeezekwa na makuti ya mtende. Na sisi tuna makuti yetu, makuti yetu ya mnazi, si ndio mabati yetu haya jamani?
Au tutajisahaulisha, tujifanya tuelewe tunapotoka. Sio mabeti yetu haya. Au sio Yusufu semaje? Ndio mabeti yetu. Jambo nenda. Au msikiti ule wafaa kusaliwa? Ha? Jamaa mula asema kuna khilafu za wanachuoni. Ujamaa si mchezo. Wala haiwezekani. Ulaika hao habitat a'maluhum, manake zimebatilika amali zao, wa fi nnari hum khalidun, na katika moto wao hao ni wenye kukaa milele. Innama ya'muru masajid Allah, hakika hapana vingine, pana kasri wenye kuimarisha misikiti ya Allah, man amana billah, ni wale wenye kumwamini Allah tabaraka, wal yawmil akhir, na wakaamini siku ya mwisho, wa aqama as-salah, na wakasimamisha swala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na wala hawasimwogope isipokuwa Allah tabaraka. Hawa ndio wenye kutengeneza misikiti ya Allah, akaitengeneza, akainunulia mafeni, akatafuta mabusati ya maana akayaweka mule ndani, vyoo vile akavitengeneza vizuri tu. Wale wanaotoa madarasa misikitini akawatazama pia vile vile, akawajali wenye sifa hizi. Faasa ulaik, huenda hao an yakunu minal muhtadin, wawe ni katika wale wenye kuongoka. Bimaana hao ni katika wale wenye kuongoka wenye sifa hizi. Innama ya'muru masajid Allah, hakika hapana vingine wale wenye kuimarisha misikiti ya Allah na kuipatiliza. Man amana billah, ni wale wenye kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho vile vile ikawa wanaiamini. Aqama as-salata, na akatoa na akasimamisha, akaitekeleza swala, akaidumisha. Wa ata zaka, na akatoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, na wala asimuogope yote isipokuwa Allah. Fa'asa ulaika, hao an yakunu minal muhtadin, sawa, watakuwa hao ni katika wale wenye kuongoka. La ya'tani bibuyuti llah, manake hawapatilizi zile nyumba za Allah na kuweza kuziimarisha, illa alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, isipokuwa wale ambao ni wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wayuqimuna swala, na ikawa wanaidumisha swala, wayutuna zakata, na ikawa wanatoa zaka, wala yakhafuna fillahi lawmata laim, na wala hawaogopi kwa ajili ya Allah lawama la yule mwenye kulaumu. Ulaika al-ummar, hao wenye kuimarisha hao, humul muhtaduna ila al-haq, hao itakuwa ndio wameongoka katika haki. Alafu Allah akawauliza hawa watu fulani min Quraish, aja'altum siqayata al-hajj, hivi mnajalia kule kumnyeshelezea maji hija, ani ule mwenye kuhija. Aja'altum siqayata al-hajj, hivi mmejalia kumnyeshelezea maji ule mwenye kuhiji. Wa imarata almasjid alharam, na kule kuupatiliza na kuimarisha msikiti mtukufu. Kaman amana billahi wal yawmil akhir, ni sawasawa na yule aliyomwamini Allah na siku ya mwisho. Wajahada fi sabilillah, na akapigana jihadi katika dini ya Allah. La yastawuna inda Allah, hawalingani sawa hawa mbele ya Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongoi wale watu madhalim. Bimaana kwamba kulikuwa na amali ya siqaya ambayo ikisimamiwa na Banu Hashim, yani wale mahujaji kutoka katika miji tofauti tofauti huwa wananyeshelezea maji na rafat na kuwapa vyakula na kupatiliza msikiti wa Allah. Wakajiona ni watu watukufu fulani hivi, wakahisi kwamba amali yao hile biduni al-iman billah subhanahu wa ta'ala yatosha. Walikuwa watu namna hii, ni makafiri hawa, hawajaingia katika Uislamu, lakini wanafanya amali kama hizi. Amali ilikuwepo zamani tu kabla Uislamu katika maeneo ya Hijaz, kifanya vitu hivi, kuonyesha maji mahujaji na kuwapa vyakula. Tena alikuwa amepana majukumu mpaka nifikia hatua kwamba wakichanga hawa Banu Hashim, wakichanga hawa, alikuwa kuna mfuko maalum wa kichanga kama vile fuko.
Kinachopatikana anafanya amali ya khairi, lakini haitoshi. Huwezi kumlinganisha na ule aliyomwamini Allah tabaraka wa taala na akaamini siku ya mwisho na akapigana kwa ajili ya Allah, kufananisha na watu wenye kufanya amali kama hii pasi na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kulingana sawa. Ndipo Allah anapouliza sasa, aj'altum siqayata alhaj, hivi mmejalia kule kunyesheleza maji yule mwenye kuhiji? Kama mnamnyesheleza maji, manake mnampa maji yule. Wa imarata almasjid alharam, na kule kuimarisha msikiti mtukufu, manake kupatiliza na kujali. Kaman amana billahi wal yawmil akhir, hivi mnaweza kumfananisha na yule aliyomwamini Allah na siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, na akapigana jihadi katika dini ya Allah. Huwezi kulingana sawa. La yastawuna inda Allah, hawalingani sawa hawa mbele ya Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongoi wale watu madhalim. Bimaana aj'altum ayuha alqaum, hivi mmejalia enyi watu, ma taqumuna bihi, yale ambao mnawasimamia, min saqi alhajij, katika kule kuwanyesheleza maji wale mahujaji, wa imarati almasjid alharam, na kule kuupatiliza msikiti mtukufu. Mnaweza kumlinganisha ka imani man amana billahi wal yawmil akhir, mkalinganisha sawa kama ile imani ya yule mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah. La tatasawa halu almu'minina wa halu alkafirina inda Allah, haziwezi kulingana sawa bwana hali za waumini na hali za makafiri mbele ya Allah. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, sio? Alafu asemaje kule Allah, ma lakum kaifa tahkumun, nani nyinyi mahukumu vipi? Siwezi kulingana sawa hata siku moja. Kafiri atabaki ni kafiri, mu'min atabaki ni mu'min, lazima iwe hivi kabisa. Alovaa kanzu na kofia huwezi kumfanyisha yule aliyovaa jijizi lake, jijizi na kopelo, tofauti kabisa kabisa. Alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, wale ambao walioamini na wakahama kutoka katika miji ya kafiri kwenda katika miji ya Kiislamu. Wajahadu fi sabilillah, na wakapigana jihadi katika dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. A'dhamu darajatan inda Allah, hao ni wakubwa zaidi wa malipo wa daraja mbele ya Allah. Wa ulaika humul faizun, na hao ni wenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alladhina amanu, wale ambao waliamini, bimaana amanu billah, wahajaru, na wakaama, bimaana wataraku dara al-kufr, na wakauacha ule mji wa kikafiri, qasidina dara al-islam, hali ya kuwa ni wenye kukusudia makazi ya Uislamu. Wajahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, na wakapigana jihadi katika dini ya Allah kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Manake almalu wa nafs, jihadi ya aina yoyote lazima vitu hivi vipatikane. Hata jihadi ya kusoma pia mashaka patikane mali na nafsi. Tuko sawa? Bimaana wabadhalu amwalahum wa anfusahum, wakazitoa mali zao na nafsi zao fil jihad, katika jihad, li'ilai kalimati llahi, kwa ajili ya kule kulitangaza neno ya Allah. A'dhamu darajatan inda Allah, hawa wana malipo makubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bimaana haula a'dhamu darajatan inda Allah, hawa wana malipo makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul faizun, hao ni wenye kufaulu biridhwanihi, kwa kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah tujalie katika hao. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.